Nitakachokifanya hapa nitaelezea kwa ujumla, ila baadaye mtakapotengwa wa kilimo kwenda sehemu yao, huko tutaongea mambo mengi sana. Kwa hiyo hapa naomba niongee tu vitu viwili, ila vina vipengele. Sawa? Nitaongelea namna ya kilimo bora, yani ambacho sasa TRC wanataka nyinyi muwezeshwe. Sasa naomba niongee.
Leo tumekuja na wataalamu mbalimbali kutoka halmashauri, kutoka TRC na wengine kutoka asasi isiyo ya kiserikali waopata. Tumekuja na wengine wakufunzi kutoka kwa jamii husika za wale waliopitiwa na mradi. Kwa hiyo wote walijitambulisha na kutoa maelezo kuhusu zile fani wanazozifanya wao. Alafu baadaye wananchi walichagua wanakopendelea kwenda. Kwa hiyo tukawagawanya kwenye makundi, wakaenda kwa wakufunzi wao ambao huko mbeleni sasa wataendelea kuwafunza, na sisi kama TRC tutafuatilia ili tuhakikishe maisha yao yanaboreka na kurudi kama yalivyokuwa mwanzo kabla ya kupitiwa na mradi au kuwa bora zaidi.
Okay, sasa tunarudi kwenu. Jinsi walivyosimama hivi, mtu atanyosha mkono atasema mimi niko upande wa batiki, mimi jamani niko upande wa uchomeleaji. Tunataka tupate vikundi hapa msururu.
Mchakato huu ulianza baada ya wananchi kulipwa fidia, tukapita kwao kuuliza mapendekezo yao, wangependa mafunzo gani. Wakachagua mafunzo mbalimbali. Hayo mafunzo yalikuwa ya aina nne: mafunzo ya ujasiriamali, utunzaji fedha, mafunzo ya ufundi stadi, mafunzo ya urasimishaji wa ardhi na mafunzo ya kilimo bora.
Jamani, ardhi na matumizi. Matumizi yenyewe ya ardhi yote ni ya faida.
Tunategemea matokeo chanya kwa kweli,
Kwa nini?
kwa sababu mwitikio umekuwa mzuri na wana utayari wa kujifunza. Ule utayari tu wa kujifunza una mwelekeo kwamba na matokeo yatakuwa mazuri.